Uhali gani mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoka Mikocheni. Hii ni Dunia Duara na udha wako ni mimi Lucia Wilbert. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amehudhuria katika sherehe za kuapishwa kwa Rais mteule wa Kenya William Ruto katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi, ambapo amesema Tanzania itashirikiana na Kenya ili kuleta maendeleo baina ya nchi hizo mbili. Tupate taarifa kamili.
Nataka niwaambie ndugu zetu wa Kenya, kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi. Tunawashukuru sana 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 kwa zawadi hiyo muhimu. Ndugu zangu wa Kenya, uchaguzi umemalizika. Sasa ni kujenga taifa la Kenya. Na hapa niungane na walioimba hapa kwamba wananchi wote wa Kenya sasa mshikane mikono kuijenga Kenya. Mwisho, kama dada, nitumie fursa hii kuihakikishia Kenya dhamira yetu ya dhati ya kufanya kazi kwa kushirikiana kwa karibu zaidi katika kuleta maendeleo ya pamoja ya kijamii na kiuchumi baina ya nchi zetu, lakini na ukanda wote wa Afrika Mashariki.
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kushirikiana na Benki ya Dunia imezindua rasmi mradi wa elimu ya juu kwa mabadiliko ya uchumi ambao ni miaka 5 kwa lengo la kusaidia kuongeza ufanisi na ubunifu kwa wanafunzi wa elimu ya juu ili kupunguza tatizo la ajira nchini. Justin Kosani ameandaa taarifa ifuatayo.
3, now let's go. Sikia makofi na vigelegele vya kutosha. Wow.
Hafla ya uzinduzi wa mradi huo imefanyika katika ukumbi wa Golden Jubilee jijini Dar es Salaam, ambapo Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 425 sawa na shilingi bilioni 972 za Kitanzania zimetolewa na Benki ya Dunia ambazo zitatumika kubadilisha kabisa mifumo ya elimu na kutengeneza mazingira rafiki kwa elimu, ikiwemo kubadilisha mitaala ambayo itakwenda kuwanufaisha wahitimu wa vyuo kujiajiri wenyewe.
Mradi huu unalenga katika mambo mawili makubwa. Moja ni kuongeza ubora wa elimu ya juu, na mnajua tukizungumzia ubora elimu ya msingi, sekondari, lazima vile vile tuanzie elimu ya juu, kwa sababu huku juu ndiko tunatoa walimu wanafundisha sekondari, alafu tunapata walimu wa kufundisha shule za msingi. Kwa hiyo swala kubwa ni kuangalia ubora. Ubora huo unahitaji miundombinu, hapana shaka, lakini vile vile tunaangalia mitaala ya kufundishia. Kwa kutakuwa na kupitia mitaala kuifanya iwe bora zaidi na kuhakikisha kwamba inaingiza ujuzi pale ambapo tunaweza tukaingiza ujuzi ili watakaosomeshwa kupitia programu hiyo waweze kwenda vizuri. Hilo moja. Lakini pili, wahadhiri wanasomeshwa. Mmeona pale tumetoa vyeti, wanaenda kusoma London, wengine wanaenda kusoma South Africa na kadhalika, Ubelgiji, Denmark, wakasome warudi waje wafundishe. Ni muhimu sana kwa Tanzania. Tusije tukadhani kwamba tumeshasomesha vya kutosha. Tunahitaji sana wahadhiri wa vyuo vikuu wakasome nje ya nchi yetu, hata Kenya tu, kuliko kukaa humu ndani usome degree ya kwanza, ya pili, ufanye na PhD hapa hapa. Tunakuwa tunaleana, kama kuna kauzembe fulani tunaendelea kukalea. Kwa hiyo mradi huu umetusaidia kupeleka wahadhiri watakuwa wanaenda kusoma nje. Pale nimetoa vyeti, kuna wanaoenda Uingereza, wanaenda Ubelgiji, wanaenda Denmark, wanaenda Afrika Kusini, kuna wanaoenda mpaka Kenya kwenda kusoma.
Kwa upande mwingine, Waziri Mkenda amesema kuwa kupitia mradi huo serikali itakwenda kujenga chuo cha TEHAMA jijini Dodoma pamoja na kampasi katika mikoa mbalimbali nchini, pia kuwasomesha wahadhiri wa vyuo nje ya nchi ili kuboresha elimu ya juu.
Zaidi. Tunajenga chuo kipya cha TEHAMA kwa maelekezo ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Alitoa maelekezo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ijenge chuo cha TEHAMA. Na hii ni elimu ujuzi. Sasa sisi fedha za HEET ambazo zinapitia Chuo Kikuu cha Dodoma zitatengwa, zitaenda kujenga jengo kwa ajili ya chuo hiki, lakini tunashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Mawasiliano kwa ajili ya kujenga kwa pamoja chuo hiki. Ardhi wametoa Wizara ya Mawasiliano, sisi tutatoa fedha, wenyewe watatoa fedha, tutaanza kujenga kutekeleza ahadi ya rais wetu, lakini kukidhi mahitaji ya ujuzi katika elimu.
Awali, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu Dr. Francis Michael amesema kuwa kupitia mradi huo madarasa 130, maabara pamoja na vituo vya TEHAMA vitajengwa katika taasisi 19 zitakazonufaika na mradi huo.
Eneo la kwanza Ni ujenzi na ukarabati wa miundombinu kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya kitaaluma na kiutawala. Kiasi cha dola za Marekani milioni 329 sawa na wastani wa shilingi bilioni 753.5 zitatumika kujenga miundombinu mipya na kukarabati iliyopo ikiwemo kumbi za mihadhara na madarasa 130 kwa ujumla wake, maabara na karakana 108, mabweni 34, ofisi 23 na miundombinu ya mashamba na vituo atamizi 10.
Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na Watanzania wametakiwa kujitokeza katika kupata maarifa na ujuzi ili kuingia katika ushindani wa fursa ya soko la Afrika. Anna Hangwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Kutokana na agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutaka kuondolewa kwa vikwazo katika biashara ya Umoja wa Nchi za Afrika, jambo ambalo litaongeza ushindani wa biashara. Je, vijana wa Tanzania wapo tayari kuingia katika ushindani huo? Mlimani TV imezungumza na Pius Mtasima.
Kwa majina kamili naitwa Engineer Pius Mtasima. Vijana wengi wana utayari, lakini ndo hapo naposema changamoto pia ni mitaji. Ningeomba serikali yetu pia iweze kuangalia vijana kwa jicho la tatu, kwamba vijana wengi, kwa mfano unakuta maengineer, mtu anaweza akapata tenda kubwa labda Kenya, anaweza akapata Ethiopia, wapi, lakini anashindwa kwa sababu hana msingi mkubwa, wa kuweza ku afford, hana vifaa, hana mashine. Unakuta kwa mfano maengineer wengi labda na kampuni, maengineer wengi ana kampuni, lakini kampuni ile unakuta vifaa anategemea kodi, hana excavator, hana wheel loader, hana grader. Unakuta yeye ana kampuni tu, labda anachomiliki labda ni magari mawili, labda tipa mbili, labda na mashine moja, lakini unakuta kazi inahitaji labda awe na mashine tatu nne, kwa hiyo inabidi ya kodi, pesa ya kukodi hana. Na unavyojua mfumo wetu wa kutolewa tenda, mtu hawezi akapata tenda alafu akapewa 100% ya hela, labda atapewa some amount. Kwa hiyo hela nyingine atakuwa atumia yeye, baada ya kukamilisha kazi, kukabidhi kazi, ndo anatolewa pesa yote anakabidhiwa. Kwa hiyo sasa kama huku kampuni inasuasua, huwezi ukapata tenda kubwa za nje ya nchi, hata ndani ya nchi pia tunaona wakandarasi wengi wadogo wadogo hawapati tenda kwa sababu kampuni unakuta ni ndogo, akipewa tenda anasuasua kumaliza. Ni kwa nini anasuasua? Hajalipwa pesa, na kulipwa pesa mpaka akamilishe kazi. Ni kwa nini anasuasua? Hana pesa kukamilisha, inabidi aende kwenye mabenki kukopa, aende huku aende huku. Kwa hiyo ningeomba serikali iangalie hii namna ya kuweza kuwawezesha vijana wengi ambao pia tuna mwamko, tunaweza kuona fursa nyingi nje ya nchi wapi, lakini pia tunakosa kuwa na mitaji. Kwa hiyo tuangaliwe.
Naye Carlo Ndosi, mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya serikali ya vijana, anaona kuna umuhimu wa vijana kuacha kutegemea elimu ya chuo pekee, bali watafute ujuzi na maarifa tofauti.
Utayari wa vijana na wanawake katika soko la Afrika ukoje au soko la ajira ukoje? Kwa kweli tuna changamoto kubwa sana kama Watanzania, lakini ukiacha mabadiliko ambayo sasa hivi yanafanyika na tunaona kabisa kwamba kuna jitihada za lazima, kuna jitihada za makusudi kutoka taasisi mbalimbali za kiserikali pamoja na wizara husika katika kuleta mapinduzi na mabadiliko katika mfumo wetu wa elimu ili kuhakikisha kwamba ambao wana graduate pamoja na ujuzi na maarifa ambao wanaweza wakawa competent, wakawa washindani kabisa kwenye soko la ajira. Lakini inabidi tuzingatie kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda au nyakati zinavyozidi kubadilika, ujuzi wa maarifa ambao uko relevant mwaka jana inawezekana usiwe relevant mwaka huu. Kwa hiyo hata kama kutakuwa kuna mabadiliko na mapinduzi katika mfumo wa elimu, ni pia juu ya vijana kujiongeza wao wenyewe ili kuhakikisha kwamba hata kama wamegraduate na ujuzi na maarifa kutoka vyuoni au vyuo vikuu, bado wanaendelea kujiendeleza na ujuzi na maarifa mbalimbali ambavyo sasa hivi kwa kweli viko, yani vinapatikana kwa urahisi sana ukiingia kwenye majukwaa ya kidijitali, majukwaa mitandao ya kijamii mbalimbali, kuna online courses, kuna courses mbalimbali, mafunzo ambayo yanatolewa mtandaoni ambayo yanajitahidi sana kwenda na nyakati ambazo zipo sasa hivi.
Anna Hangwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukrani sana Hana Angwa kwa hiyo taarifa ambayo umetuandalia. Na tukiwa tumebakia hapa hapa nchini Tanzania, serikali imesema suala la haki ya faragha kwa wafungwa na wenza wao itaanza kutolewa pale ambapo mifumo ya kisheria na miundombinu ya magereza itakapokidhi kutolewa kwa haki hiyo kwa kuzingatia usalama, mila na desturi za Watanzania. Taarifa kamili na Abdullahi Juma.
Kauli hiyo imetolewa bungeni na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mhandisi Hamadi Masauni katika Bunge la 12 mkutano wa 8 wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Bahati Kenneth Ndingo aliyetaka kufahamu lini serikali itaweka mfumo utakaoruhusu wafungwa kupata haki yao ya faragha na wenza wao.
Serikali inaendelea kutoa haki mbalimbali kwa wafungwa walioko magerezani kwa mujibu wa sheria. Haki ya faragha kwa wafungwa na wenza wao itaanza kutolewa pale ambapo mifumo ya kisheria na miundombinu ya magereza itakapokidhi kutolewa kwa haki hiyo. Masuala mengine yatakayozingatiwa ni usalama, mila na desturi za Watanzania, kwani haki hiyo inatakiwa kutekelezwa kwa faragha.
Awali, kabla ya kuanza kipindi cha maswali na majibu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amemwapisha Tamima Haji Abbasi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tamima amekula kiapo hicho akichukua nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mbunge wa viti maalum Irene Ndyamkama ambaye alifariki dunia Aprili 24 mwaka huu. Nikiripotia Mlimani TV, jina langu ni Abdullahi Juma. Mlimani TV, elimu kwanza.
Chama cha ACT Wazalendo kupitia sekta ya fedha na uchumi imependekeza kusitishwa kwa tozo za miamala ya kielektroniki ili kupunguza ugumu wa maisha kama ambavyo wananchi wanalalamika. Omari Ibrahim ametuandalia taarifa hii.
Kufuatia kauli ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Lameck Mwigulu Nchemba ya kupunguza tozo za miamala ya kielektroniki ili kupunguza ugumu wa maisha kama ambavyo wananchi wamekuwa wakilalamikia, chama cha ACT Wazalendo wao wameishauri serikali kupitia wizara husika kusitisha tozo hizo ili kuwapa wananchi unafuu wa maisha kama hapo awali kabla ya kuanzishwa kwa tozo hizo. Emmanuel Mvula ni msemaji wa chama cha ACT Wazalendo sekta ya fedha na uchumi. Vile vile ametoa wito kwa serikali iendelee kutumia kodi zinazopatikana kupitia vyanzo mbalimbali vya mapato kufanya miradi ya maendeleo bila kuwaumiza wananchi. Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Omari Ibrahim. Mlimani TV, elimu kwanza.
Mipango na uchumi ya ACT Wazalendo. Na kuhusiana na suala lako la tozo, kama unavyofahamu, kwa kipindi cha miezi miwili au mitatu iliyopita kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na hali ya wananchi ya kiuchumi. Hali imekuwa ngumu na wananchi wameshindwa kumudu gharama za maisha. Hizi zimetokana na kupanda kwa bei ya bidhaa kama unga wa ngano, unga wa sembe na dona, mchele pamoja na mafuta ya kula. Lakini hali hiyo pia imekuja kuchagizwa na tozo ambazo zimekuwa zikitozwa katika miamala ya inayofanywa kwa njia ya simu, na hii tulikuwa nayo ilitoka imeingizwa kwenye mfumo mwaka jana, na mwaka huu mwezi huu Julai, Waziri wa Fedha ndugu Lameck Mwigulu Nchemba ametangaza kuanzia tarehe 1 Julai kwamba wataanza kutoza miamala ya kibenki. Sasa hii imeendelea kuwaumiza wananchi na malalamiko yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo imekuja imeongezea pale kwenye kidonda cha kupanda kwa gharama za maisha, sasa wameongeza na hizo tozo za miamala ya kibenki. Sasa ikumbukwe kwamba sisi kama chama tulipigia kelele sana hizi tozo na kuomba zifutwe, turejee kwenye upande wa simu, turejee kama ilivyo mwaka Julai 2020, kabla ya Julai 2020 na 2021. Na vile vile hizi zilizoanza sasa nazo tunapendekeza zifutwe. Kwa sababu gani? Kwanza, tozo hizi si rafiki na zinarudisha nyuma kwanza jitihada za taifa, za nchi kuwaingiza wananchi wetu katika mfumo wa kidigitali wa kufanya manunuzi, wa kufanya biashara na wa kuhifadhi fedha pia. Sasa unapoongeza hizi tozo, wananchi wanajizuia, wanaacha kufanya, na badala yake wanaweza kwenda kuhifadhi fedha ndani ya nyumba na hivyo kuleta unyang'anyi na wizi. Lakini pia tozo hizi Ni si rafiki kwa matumizi ya mwananchi. Umeona kwenye tozo zilizopita serikali baada ya kuingiza tozo mwaka 2021 2022, tumeona kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba tozo hizi zimeshindwa kukusanywa kwanza kwa karibia asilimia 25.6, kwa sababu ripoti inaonyesha walikusanya tu asilimia 74.4 ya fedha zote. Lakini pili, kuna miamala yenye thamani ya karibu shilingi trilioni 1.2 ambayo haikufanyika na hivyo kuipotezea serikali mapato, lakini pia kuyapotezea makampuni ambayo yalikuwa yanafanya. Hilo ni jambo jingine. Lakini jambo la tatu ni mzigo kwa wananchi, kwa sababu kwanza zinakiuka utaratibu wa kikodi kwa kutoza kodi bidhaa ile ile zaidi ya mara moja. Kwamba huyu mtu utakuta ni mshahara wake umeshakatwa kodi, unakuja kuongezea tozo pale anapoutoa benki na kumlipa mtu pengine, au kulipa bidhaa, au kumtumia ndugu yake, kumtumia mama yake, kulipa ada na vitu vingine, anakatwa. Lakini yule anayetumiwa pia anapoenda kutoa hiyo fedha anakatwa naye. Kwa hiyo kanuni za kodi hazitaki chanzo kimoja au bidhaa moja itozwe kodi mara nyingi. Kwa hiyo nayo inakiuka. Kwa hiyo ingekuwa muhimu kwa serikali kutanua tax base na kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira rafiki ya uwekezaji, kunakuwa na vyanzo vipya vya mapato wanavianzisha ili viweze kutozwa kodi badala ya kumfuata huyu mlipa kodi mmoja na kumuingizia kodi nyingi. Hilo ni moja. Sasa lililo kubwa ambalo ni upande wa pili sasa ni mkanganyiko wa hizi fedha za tozo. Upande mmoja wanatuambia kwamba wamezitumia kujenga zahanati, shule, vituo vya afya na huduma nyingine za jamii. Lakini sisi tunafahamu pia upande wa pili kuna mkopo uliotolewa na wenye masharti nafuu wa IMF almaarufu kama COVID, fedha za COVID, nazo zilikwenda kutengeneza kufanya kazi katika mambo hayo hayo. Sasa hatuelewi kipi ni kipi hapa. Kwa hiyo sisi mbali ya kufutwa hizi kodi, tunataka zifutwe hizo tozo, turejee kama ilivyo kabla ya Julai 2021, na hizi za simu nazo zilizoanza tarehe 1 nazo zifutwe. Lakini pia pamoja na kufutwa huko, tunataka mambo yafuatayo yafanyike. Kwanza, serikali tuambie makusanyo yote ni kiasi gani cha fedha wamepata. Hilo la kwanza, waweke hadharani kiasi cha fedha walizopata. Pili, watuonyeshe matumizi ya hizo fedha, wa account kila shilingi ya hiyo fedha ilivyotumika na kwenye jambo gani. Kwa kama imejenga shule, ituambie shule hii imejengwa kwa kiasi kadhaa, zahanati hii imejengwa kwa kiasi kadhaa, sawa, ili tuweze kuona na tuweze kutofautisha sasa kati ya zile za COVID na hizi za tozo. Lakini jambo la tatu, tunamshauri mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali afanye ukaguzi maalum wa hizi fedha ili tuweze kujua, tukionyeshwa shule, tukionyeshwa zahanati, tukaonyeshwa madawati, tukaonyeshwa chochote kile kilichotumika na hizi tozo, tuweze kwa hakika kuona thamani halisi inayopatikana kutokana na fedha iliyojenga hilo jengo. So kumekuwa na tabia za ubadhilifu. Sasa mapendekezo yetu kwenye kufutwa, tunatarajia kwamba waziri amekuwa akitumia kichaka cha kusema kwamba hii ni sheria siwezi kufuta, hii ni sheria siwezi kufanya nini. Kuna bunge linaloanza leo. Kama wanaweza wakatumia bunge hili kupeleka mswada na kufuta hiyo sheria, kwa sababu kuondoa hicho kichaka kama wanaona wana nia kweli. Lakini mimi binafsi na chama changu hatuoni hiyo Kwamba bunge hili linaweza kwenda kufanya hivyo, kwa sababu kwanza unaangalia nguvu kubwa serikali iliyotumia kudhibiti wale wanaotoa maoni tofauti na tozo. Umeona vituo vya televisheni au vya habari vimefungiwa. Umeona watu wamefukuzwa kazi, malalamiko yapo. Watu jitihada za serikali kutumia wasanii au watu wasio viongozi wa serikali kuzisemea, tunajua hizo zinaratibiwa. Kwa hiyo unaona hii nguvu kubwa ilivyo, lakini pia unaangalia matamshi ya kwenye chama chao, unaangalia na aina ya bunge na wabunge tulionao. Ni bunge ambalo lina wabunge wengi wa chama kimoja. Kwa hiyo ni hao hao wanaounda chama hicho hicho ndicho kinachoendesha serikali na ndicho chenye majority bungeni. Tena sio majority tu, ni watu kwa asilimia kubwa karibu 97 ya wabunge ni wao. Sasa wazo ni la kwao na wanalitaka. Kwa hiyo sioni kama bunge hili linaenda kufanya kitu chochote kile katika kubadilisha hiyo. Lakini ukiangalia na nguvu inayotumika kuzuia, basi unaona huo mjadala unaweza usifike bungeni. Lakini ni jambo muhimu sana likafanyiwa kazi kwa haraka, kwa sababu linaathiri uchumi. Mwananchi unapomtoza zaidi katika hali yake, ye mwenyewe anashindwa kusave, kujiwekea akiba, kujitengenezea mtaji kwa maana ya capital, ili waweze kuwekeza katika shughuli zao. Lakini haya makampuni ya simu ambayo unayaongezea huo uzito, watu wasipofanya hiyo miamala, manake faida inashuka, na faida ikishuka ina maana makampuni haya yanashindwa kuwekeza zaidi kwenye teknolojia, yanashindwa kujitanua, lakini pia yanashindwa kukulipa wewe serikali kodi yako. Na sasa hivi unakuta biashara nyingi zinategemea mitandao, vijana wengi wanategemea kujiajiri kupitia. Kwa hiyo unapoongeza hizi tozo nazo zinapunguza hiyo ari ya watu kuwekeza huko, na baadaye unaanza kuona kabisa kwamba ajira pia zitapungua, hasa kwa watu waliojiajiri wenyewe, biashara vyao vidogo vitakuwa.
Yake Omari Juma anatupeleka kuangazia habari za kimataifa, na moja kwa moja tuelekee huko nchini Kenya ambapo Dr. William Ruto ameapishwa leo kuwa rais wa Kenya, hafla ambayo imefanyika katika uwanja wa kimataifa wa Kasarani jijini Nairobi. Glory Mbwile ana mkusanyiko wa habari hizo za kimataifa.
Katika hafla hiyo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Afrika akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rigathi Gachagua, pia ameapishwa na kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto. Hayo yamefuata baada ya mahakama ya juu ya Kenya kutoa maamuzi wiki iliyopita kuwa William Ruto alimshinda mpinzani wake wa karibu Raila Odinga katika uchaguzi wa urais uliofanyika tarehe 9 ya mwezi Agosti mwaka 2022 baada ya Odinga kupinga matokeo yaliyokuwa yametangazwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC. Na huko Uingereza, mwili wa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza umesafirishwa leo kwenda mjini London ukitokea Scotland, ambako tangu jana maelfu ya watu walipata nafasi ya kutoa heshima za mwisho mjini Edinburgh. Jeneza la mwili wa Malkia Elizabeth aliyeaga dunia wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 96 litabebwa kwa ndege ya kikosi maalum cha jeshi na mtoto wake wa kike Anne atausindikiza kwenda London. Ratiba kuelekea mazishi yake yatakayofanyika Septemba 19 inaonyesha mwili wa Malkia Elizabeth utawekwa kwenye kanisa la Westminster kuanzia siku ya Jumatano na waombolezaji watapata nafasi ya kutoa heshima za mwisho. Tangu jana maelfu ya watu tayari wameanza kupanga foleni ya kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa kiongozi huyo siku mbili kabla ya tukio hilo. Nchini China, Rais wa China Xi Jinping anatarajiwa kutoka China kesho Jumatano kwa mara ya kwanza katika kipindi cha zaidi ya miaka miwili kwa safari ya Asia ya Kati ambako atakutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin, ikiwa ni mwezi mmoja kabla ya kusimika nafasi yake ya kiongozi wa China mwenye nguvu zaidi toka enzi za Mao Zedong. Ziara hiyo ya kwanza toka kuanza kwa janga la COVID-19 linaonyesha kuwa na imani kwa nafasi yake ambayo inaelekea muhula wa tatu madarakani na jukumu lake kama kiongozi wa dunia, ambapo kwa sasa kuna msuguano mkubwa Kwa mataifa yenye nguvu duniani.
Mtazamaji wa Mlimani TV, habari za kimataifa zinatupa wasaa kwenda mapumziko mafupi, na tukirejea zitakuwa ni habari za michezo na burudani. Bado uko nami Lucia Wilbert. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Dunia Duara na mimi ni Lucia Wilbert. Moja kwa moja tuende katika habari za michezo na burudani. Katika anga la kimataifa, timu ya taifa ya Wales imefanikiwa kumsajili kocha Robbie Page ambaye atahudumu katika timu hiyo kwa muda wa miaka 4. Mkusanyiko wa habari za michezo na burudani kimataifa na Allen Isaac.
Kocha mkuu wa timu ya Tottenham inayoshiriki ligi kuu ya England, Antonio Conte, amesema mchezaji wake Heung-min Son, nyota wa Korea Kusini, anahitaji mapumziko baada ya kutumika sana katika kikosi hicho. Ameongezea kwa kusema itakuwa ni jambo zuri hasa kwa mchezaji na kwa timu pia kufanya mzunguko wa wachezaji katika timu hiyo ili kupata uwiano sawa wa kikosi, pia kumpa muda mchezaji kupumzika kuliko kutumika mara kwa mara katika timu. Son katika michezo yake yote ambayo amehudumu katika kikosi hicho amecheza si chini ya michezo 40 ya mashindano yote na timu hiyo, pia ni kwa ligi kuu amehusika katika mechi takriban 30 kwa kila msimu ndani ya kikosi hicho. Timu ya taifa ya Wales imefanikiwa kumsajili kocha Robbie Page ambaye atahudumu katika timu hiyo kwa miaka 4. Hayo yamebainishwa na chama cha soka cha nchi hiyo FAW. Robin ataiongoza timu ya Wales kunako michuano ya kombe la dunia itakayofanyika nchini Qatar. Wales imefuzu michuano hiyo baada ya miaka 64 kupita. Ligi ya mabingwa Ulaya itaendelea usiku huu kwa mechi mbalimbali kuchezwa, huku mechi kubwa ikisubiriwa na wapenzi wa soka ni kati ya Bayern Munich na Barcelona. Mwandaaji wa Dira ya Michezo ya Kimataifa Allen Isaac, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mtazamaji wa Mlimani TV, taarifa yake Allen Isaac ya Dira ya Michezo Kimataifa na tufikisha ukingoni mwa Dunia Duara. Ni kusihi tu unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram na YouTube tukipatikana kama Mlimani TV. Asante na kwaheri.